Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, leo tarehe 20 Julai 2023 amezindua rasmi shahada ya media anuwai na mawasiliano kwa umma, yaani Bachelor Degree in Multimedia and Mass Communication katika Chuo cha Uhasibu Arusha IAA. Akizindua kozi hiyo, Mheshimiwa Nnauye amesema,
Ndugu mkuu wa chuo, nikupongeze kwa mara nyingine tena wewe pamoja na timu yako kwa ubunifu mkubwa mlioufanya kwa kuunganisha media anuai na mawasiliano kwa umma. Nafikiri kwa Tanzania Chuo cha Uhasibu Arusha kitakuwa chuo cha kwanza kutoa kozi hii kwa muunganiko huu. Mmefanya vizuri sana, mmekuwa wa kwanza, mmeongoza, hongereni sana. Vyuo vingi vikiwemo vyuo vikuu ni kweli vimekuwa vikitoa shahada ya mawasiliano kwa umma pekee au shahada ya media anuai pekee. Kuunganishwa kwa fani hizi mbili zinazohusiana ni ishara kwamba wataalamu watakaoandaliwa watakuwa bora na wa kipekee. Matarajio ya serikali ni kwamba wataalamu watakaotokana na kuanzishwa kwa kozi hii watazingatia sheria, maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, sifa stahiki zinazokidhi soko la ajira katika tasnia ya habari na mawasiliano ndani na nje ya nchi, na watakuwa sehemu ya jitihada zinazofanywa na serikali katika kulinda heshima na hadhi ya tasnia ya habari na mawasiliano nchini.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha IAA, Profesa Eliamani Sedoyeka amesema,
Katika zama hizi za kidijitali na mabadiliko ya kasi katika teknolojia, tasnia ya habari na mawasiliano inakabiliwa na changamoto mbalimbali na fursa pekee mbalimbali. Sasa katika media, watu wote wa media, sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa sana katika uandaaji na utunzaji na usambazaji wa maudhui, na tumeona vijana wengi wamechangamkia fursa, wametengeneza online radio, wametengeneza online TVs, wengine wametengeneza TV wanaziingiza kwenye vingamuzi na kadha wa kadha. Lakini vyovyote wanavyofanya haiondoi umuhimu wa tasnia ya habari, kwa maana zile ethics of journalism bado zinabaki pale pale. Kwa sisi, kwa kuzingatia hilo, umuhimu wa misingi ya uandishi wa habari na usambazaji wa habari, lakini na uhalisia wa teknolojia zilizopo na utegemeaji wa upokeaji wa habari kutoka kwa watumiaji habari, basi tukaona tutengeneze kozi hii ambayo itaunganisha, itawaandaa waandishi wa habari, lakini ikiwaandaa katika mazingira ya sasa hivi ya sayansi na teknolojia kwa kuwapa nyenzo zote ambazo wenyewe watazihitaji kuwa waandishi wa habari wa leo na kesho. Naomba nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi, walezi na wahitimu wa kidato cha sita au wahitimu wa stashahada katika media anuai, uandishi wa habari, mawasiliano ya umma, teknolojia ya habari na nyinginezo zinazofanana na hizo, kutumia fursa hii kujiunga na Chuo cha Uhasibu Arusha kwa shahada hii ya media anuai ya mawasiliano ya umma, yani Bachelor Degree in Multimedia and Mass Communication.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema,
Vyombo vya habari ni eneo lenye changamoto kubwa kwa sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, vijana wengi wameitikia fursa zilizotolewa na serikali na zilizojitokeza baada ya kupanuka kwa teknolojia, wamejiajiri kama profesa alivyosema. Sasa changamoto imekuwa ni namna gani tunasimamia ubora kwenye kazi za habari. Sasa chuo kinakuja kutekeleza jukumu hilo la kusimamia ubora kwenye kazi za habari, na mimi niko hapa kuthibitisha mbele yako Mheshimiwa Waziri na Profesa kwamba idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali tutakuwa tayari wakati wote kushirikiana nanyi kuhakikisha jambo hili linakwenda kwa mafanikio.
Naye afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Bi Justina Mashiba akaeleza namna watakavyoshirikiana na IAA.
Mheshimiwa Waziri, ninashukuru kwa kunikaribisha leo kuja hapa kwenye chuo chetu hichi, na moja ya kazi ulionituma ni kunionyesha studio ambayo chuo kimeanzishwa maalum kabisa kwa ajili ya kutengeneza wataalam. Moja pia ya shughuli ambazo tunazifanya ni kutengeneza community radio. Tuna mpango wa kupeleka community radio kwenye halmashauri zote 185 zilizoko Tanzania. Sasa unaweza ukapeleka kule, kama hakuna wataalam inawezekana ikawa changamoto kidogo. Kwa hiyo moja ya maelekezo ambayo nimepewa na Mheshimiwa Waziri, Ni kuona ni namna gani tunashirikiana na Profesa Sedoyeka kuona ni namna gani vifaa vinaweza vikapatikana ili mwisho wa siku wataalamu watakaotengenezwa hapa waweze kutusaidia pia katika maeneo ya vijijini.
Uzinduzi huo umefanyika Chuo cha Uhasibu Arusha katika kampasi ya Arusha na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa taasisi za umma na binafsi pamoja na wadau wa tasnia ya habari.